Wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mimi ndio spika lenu, na nataka kusema hivi, wakati imefika wale ambao wanafikiri wao ni viongozi, wao ni wajinga, wakipenda wakuja waniue. Mtu hawezi kaa. Kalonzo amekuwa kwa serikali 28 years akikula mali yetu. Ni nini amefanyia Ukambani? 28 years akikuwa deputy president, minister of education, sijui foreign affairs na kadhalika. Saa hii leo hii ameweka matako huko Bomas, anakula 106 million. Alafu ikifika maandamano, kujeni maandamano, atoe mtoto wake aende maandamano. Hizi ni reality, lazima tuwaambie hawa viongozi wanafiki. 106 ni pesa mingi sana. Ili bunge letu ya Jacaranda ikipewa 6 million, tumetosha kujipanga sisi wenyewe. Tumetosha kuweka biashara hapa. Tukipewa 6 million, only 6 million. Unaniambia mtu Kalonzo amekula serikali tangu utotoni hadi sasa hii. Mtoto wake anafanya kule Yala. Kwani kuna Mkamba bado angeweza kukua Yala? Wanatubeba mama hadi siku gani? Tulienda maandamano kwa niaba ya gharama ya maisha, masomo, afya, ukosefu ya kazi na mambo ya usawa ya biashara. Si ujinga. Naona mtu anaweka matako yake kuboma sana, niwaambie. Kwani hawa viongozi wanafikiri sisi ni wamama? Kwani wanafikiri sisi ni wamama? Sasa ingekuwa imeitwa maandamano, sasa pesa ingekuwa inatembea hapa. Pesa iwezi nunua hata mende, hata dawa ya mende iwezi nunua. Alafu mnataka kupanga kwa pesa iwezi nunua hata mende. Ati nimetumia pesa ya mama yao. Bwana, kuweni serious kama unataka kuwa kiongozi. Na vile huyu jamaa amesema Kalonzo Musyoka hata hawezi kuwa rais ya Jamhuri ya Kenya. Hawezi hata na dawa. Hawezi. Ukishindwa uchaguzi, fungua virago, enda kwako, tulia, ngoja miaka 5. Bwana, tumechoka na mambo ya kusandwich kila mara Mkenya. Tumekuwa na tume ya sijui Kiriga, sijui nione. Tumekuwa na sijui Ndung'u report. Tumekuwa na kadhalika. Na ile cha ajabu 2013 mwenye alikuwa amefanya chama ya uchaguzi hapa Kenya ilikuwa ni Isaac Hassan. Nani leta Isaac Hassan hapa Kenya? Nani? Sisi watu wa ODM na kadhalika. Baada ya kutunyoa bila maji, Isaac Hassan ni mbaya, aende nyumbani. Saa hii Chebukati amekuja, Chebukati ni mbaya, ameretire. Saa hii badala waongee kuhusu gharama ya mimi kama mwananchi, my friend, mahali imefika, tulia. Ukiibiwa tulia, wewe ngoja pia uibe kama miaka 5. Ukishaibiwa tulia. Uchaguzi inaletwa, kwa nini wewe usiibe kuwe rais? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa, namba 2. Spika amesimu bunge. Umeona time yake.